Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, naona leo Kalima Story anafurahia sana baada ya Ibraah kumzidi mpaka Rayvanny, ngoma yake ile ambayo ametoa juzi kati na Whozu, ngoma mpaka sasa hivi ina siku kama 6, lakini ya Ibraah ina siku hata siku haijamaliza by the way, maana ina masaa mpaka sasa hivi ninavyoongea ina masaa 17. Kwa wanafurahia kwa kitu ambacho amekifanya Ibraah, akapiga hatua kubwa sana akamzidi mpaka Rayvanny. Ukiangalia hapa Ibraah ina masaa 10, imeweza kufikisha views 1 million ndani ya masaa 15. Rayvanny yeye ameweza kufikisha 1 million ndani ya siku 6, na hapa yupo namba 3, alafu hapo yupo namba 8. Wakasema kwamba jamani, Kalima Story akaja kupost na kusema Baba Levo Baba Levo njoni waite Watalibani wenzio, huna hata aibu, yani mtoto wa juzi tu Ibraah mpaka comment anawazidi kila kitu. Ukiangalia hapa Ibraah ana comment elfu tano, elfu tano point one, alafu hapa Rayvanny ana 2.7 comments, K hiyo ni 2.7K, huyu hapa ana 2.5K. Amewazidi likes pia, like huyu hapa ana like 30,000 Rayvanny, huyu hapa ana like 18,000, lakini masaa na siku wanatofautiana. Huyu ana siku 6, huyu hapa ana masaa 15, amefikisha 1 million. Kwa hiyo Kalima Story anakuambia kwamba Baba Levo njoo waite Watalibani wenzio, huna hata aibu ya mtoto, yani huna hata aibu, yani mtoto wa juzi anawakalisha watu wazima, mtanyoka tu mwaka huu na bado sana. Endeleeni kuongea hapa, sisi ndo kiboko yenu, sisi Konde Gang ndo tunajua mziki mzuri. Baada ya kusema hivyo, unaona comments za watu ni nyingi sana hapa kutoka kwa Kalima Story. Huyu anasema kwamba kaangalie Jilazi ilipita hiyo zaidi ya viewers 1.8 million, sasa hivi inafukuziwa bado views laki tatu kumaliza mchezo. Kutoka hapo kaangalie Baikoko na Attitude uone mtanange unaendaje. Maroboti huwa wanaboost halafu mbele mtu akilemewa hayaonekani kumsaidia. Kwamba sasa hivi mnatangulia lakini mwisho wa siku mnaganda. Anamwambia kwamba ametolea mfano hapa ngoma ya Jilas ya Alikiba na hiyo. Kuna siku na kipindi fulani ambacho hiyo ilizidiwa views. Mimi niliangalia ilikuwa ilizidiwa views 1.9, ilikuwa ni 1.9 milioni alikuwa anazidiwa Diamond, lakini sasa hivi hapa anasema kwamba ametoka kuangalia gap iliyopo sasa hivi, views wa Alikiba wanaizidi ile hiyo ya Diamond laki tatu pekee. Wanasema kwamba 1 million views dislike 657 are not true. Anasema kwamba sasa wataweka wapi sura zao vile huwa wanaongea kwamba comments na likes ndio kila kitu. Sasa amewazidi, ongeeni basi tuone tena. Sasa ndio umezidiwa kila kitu, ongeeni mseme tena. Unasema kwamba asemaje? Sema yani audio ya Ibraah ina viewers 140,000, video ina 1 million in just 14 hours. Maisha yanaenda kasi sana. Wanasema kwamba huwezi kumuona Baba Levo huku. Wanasema kwamba kama unapenda ukweli Konde Gang, mbona huja subscribe channel yao? Acha uongo wewe Kalima Story, unatupostia vitu ambavyo wewe mwenyewe haushabiki. Unasema kwamba unajipya hauna jipya maroboti hayo. Wanasema kwamba Rayvanny ana subscribers wengi, kazi bure. Kutoka majuzi hata namba moja hajaingia, na hiyo 1 million akafikisha kwa shida sana. Ka sijapenda. Wanasema kwamba maharamia mnateseka sana. Wanasema kwamba wananiuzi. Wanasema kwamba mziki wa bongo mnaoshindanisha na wasanii kwa views. Alafu tuchukue Grammy Award labda kama Mwijaku ndo chief judge. Sikaandika nini? Kwamba mziki wa bongo mnashindanisha wasanii kwa views du, alafu mchukue Grammy Award labda kama Mwijaku ndo atakuwa chief judge ndo mtachukua. Unasema kwamba naomba support yenu, mpite kwenye account yangu mlike. Okay, matangazo. Au anasema kwamba Kalima Story, acheni kujidanganya nyie Konde Gang hamna mziki wowote wa kushindana na Vanny Boy. Lakini ndio hivyo ameshamzidi sasa. Sasa utafanyeje ndugu yangu, mziki upo kwa kasi. Asivyo anashindana views, lakini naambia kwamba usishindanishe views wa YouTube, shindaneni kwenye vitu vingine kwa sababu YouTube sio kipimo cha mziki wako, ni mziki bora. Nenda hata mtaani kaangalie, je, mziki wangu anauelewa? Kapiga show hata vijijini uangalie, je, kuna mapokezi makubwa? Hapo ndo utajua kwamba kweli mimi ni msanii mkubwa au napenda au sipendi.
Lakini YouTube hizi ni platform ambazo zimetengenezwa. Kwa hiyo mashabiki wote, hakuna si WCB, si Kings Music, si Konde Gang, wote kipimo cha YouTube ndo nakiamini. Lakini mimi naamini kabisa kuna njia nyingine ya kupima ubora wako wa mziki na sio YouTube. Huyu anasema kwamba ukikumbuka kuwaita Matela Banini, basi ukumbuke kuambia na Konde Boy Mavi wawe muda mwingine wanaofungulia maroboti ndani, sio kila nyimbo mpaka watumie roboti, wanaua mziki. Wanasema kwamba tatizo nyota ya Paula haingii, haisaidii chochote, anazidi kuzima nyota yake. Wanasema kwamba acha ushamba, hiyo sio nyimbo ya Rayvanny, mpuzi wewe. Wanasema kwamba marobot, wanasema kwamba hapo safi Kalima Story, tumefurahi sana sisi watu wa Konde Gang, tutakupa chochote, endelea kupambania kombe tu. Wanasema kwamba Wataliban wana muhaho, wamepata muhaho, wana haha. Wanasema kwamba how comes dislike ni mingi kushinda likes, nenda ukasome hizo comments, unaongea nini, matusi mtupu. Wanasema kwamba alafu Rayvanny ndio anakuwa msanii wa kwanza kukaa trending namba 1 kwa masaa 4 na kutolewa. Wanasema kwamba acheni upumbavu, nyimbo ni ya Whozu wala sio ya Chui, bongo nyoso kweli. Wanasema kwamba Kalima Story ni mgomvi. Wanasema kwamba Kalima Story Ibra kamtoa Rayvanny juu, anaomba uambie ndio kusema wameanza shindana na Ibra kweli, maana hadi comments kamzidi, watazamaji pia kamzidi. Ibra huyu mtu au jini au anajua Baba Levo. Aha, unasema kwamba hii ndio Konde Gang bana. Na sihami hata mnipe nini, sihami Konde Gang. Wanasema kwamba Zuchu lyrics yake pia imegoma, haitembei kabisa. Wanasema kwamba amevunja rekodi, amejivunjia rekodi mtoto wa watu. Ujue anaweza ukawa msanii mkubwa lakini waandishi ni zero na kipaji tofauti. Mpaka sasa hivi Ibra anaongoza hii mechi, ni dakika ya 90 na mambo bado ni bira bira. Wanasema kwamba Vanny Boy hatumii roboti, anatumia uwezo wake na ngome inatembea, lakini nyie Konde Gang mnatumia maroboti. Wanasema kwamba Baba Levo huyu ni chao mwenye asili ya nguruwe jike, naye mziki haujui kabisa, ana Uswahili mwingi. Hapana, watu wanatukana kweli hapa. Wanasema kwamba Baba Levo na anapumulia. Jamani, watu wanaandika matusi. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kuwa amepost screenshot ya video ya Rayvanny pamoja na Ibra kuonyesha views Rayvanny alifikisha ndani ya siku 6 1 million, lakini huyu hapa ana 1 million ndani ya masaa 15, na kusema kwamba anawazidi kila kitu kwa sasa hivi, na mkiko kutulia, mwache kwa mnaongeaongea sana maneno. Waona maoni gani? Dropsha comment yako, sisi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.